KTN News, Nairobi.
Na tuelekee kaunti ya Meru sasa ambapo wakulima wa miraa wanalaumu baadhi ya viongozi serikalini kwa masaibu yanayokumba kilimo hicho, wakidai kuwa soko la zao hilo limeharibika pakubwa, haswa baada ya watu wanaohujumu kwa kununua zao la miraa kwa bei ya chini, hali inayonyanyasa wakulima wa viwango vya chini. Wametoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati na kuwanusuru kama alivyoahidi wakati wa kampeni.
Wakulima wa miraa wamelalamika wakisema wananyanyaswa na wahuni ambao wameingilia soko la mmea huo. Wamesema kuwa kila mkulima analazimishwa kulipa $4 kwa kila kilo ya miraa ambayo inasafirishwa kwenda masoko ya kigeni. Wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuwanusuru, wakidai kuwa jaribio lao la kutafuta usaidizi afisi za waziri wa kilimo Mithika Linturi halijafua dafu.
Tunasema hivi, kwa kila kilo makatero wanachukua $4. Hii si pesa ya kulipa ndege, hii pesa si ya kulipa mkulima, Si ya serikali, ni pesa inaingia kwa tumbo ya makatel ambao walikuwa wamekuwepo na wameungana na wengine sasa hivi, wale walikuwepo kwa ile serikali iliyopita na wale na hii serikali imekuja, hizo katero zimeungana zikakuwa timu moja.
Si ya serikali.
Sio ati ni makatapeli watu kama mimi, makatarozi kama mimi. Hapana, ni watu wako kwa serikali na ni mawaziri, mengine ni mangavana, ndio wanakula hizo pesa.
Wakulima hao wanasema kuwa wamehesabu hasara kubwa na kwamba wengi wao sasa wanalazimika kuuza zao lao kwa bei ya kutupa.
Sisi wakulima hawa makateos wanachukua $4 kwa siku, na hiyo dollars si ati ni ya kulipa ndege na si ati ni ya kulipa mtu yoyote ama serikali ya Somalia. Hiyo inasukuliwa na kateos, wanaichukua na kwa mfuko yao.
Awali wakulima wa miraa walikuwa wanasafirisha zaidi ya tani 100 kwa siku za miraa kwenda masoko ya kimataifa, ila sasa wanasema tangu vikwazo vilipowekwa imekuwa vigumu kusafirisha hata tani 20 za miraa kwa siku.
Mbeleni tulikuwa tunapeleka tani kama 100, saa hii ni tani 19, 17 ndizo zinaenda katika nchi ya Somalia.
Hatua ya serikali ya kufunga mpaka wa mataifa ya Kenya na Somalia pia iliathiri pakubwa soko la miraa, ikizingatiwa kuwa Somalia ni moja kati ya mataifa yanayonunua miraa kwa wingi.
Hatutaki kusema ni heri hata ile serikali ilikuwa ambayo ilipita, but wewe ng'ang'ana na ile cartels ulituambia, uliahidiwa na ukaambiwa na ukaelezewa wakati ulikuwa Maua, hata wakati huo ukuwa umeapishwa, ulituahidi ukiinua Biblia hivi utashughulikia hiyo maneno. Kwani imekuwaje?
Ile kitu ametuambia ati anaenda kusaidia sisi upande wa miraa, ile watu wamepatia maministri ya kusaidia sisi ndio wamekanyangia, wataki tusaidike hata kidogo. Sisi tumepeleka ripoti yetu huko na hakuna ile yoyote ambayo imeshughulikiwa isipokuwa tu ile tumepeleka kwa gavana wetu wa Meru ndio imeshughulikiwa. Sisi kama union tumeitwa tukaketi chini.
Miezi kadhaa iliyopita, Rais William Ruto alimtwika jukumu naibu wake Rigathi Gachagua kulainisha sekta ya kilimo kwa kukabiliana na wahuni wote ambao walikuwa wameingilia sekta hiyo, wakinyanyasa wakulima huku wao wakila faida. Tayari Gachagua amefanya vikao maalum na wadau kutoka sekta za kahawa na majani chai, huku wakulima wa miraa wakiendelea kuwa na subra. Clement.
Na tamasha za